Bana, siku ya nguvu kweli kweli, siku ya kazi. Session zilikuwa mbili, asubuhi beach session na jioni field of play session. Inazungumza na meneja habari na mawasiliano wa Young Africans Ali Shaban, bwana harusi Kamwe, atueleze kile ambacho kimejiri siku hii ya leo. Salamu alaikum.
Edit hapo. Toa hiyo bwana.
Ali Shaban Kamwe.
Toa bwana harusi.
Sawa.
Mpaka leo tena?
Mpaka ijipe tumpate anko.
Hamna. Kwa sababu nafasi bado tatu. Kwa usiziongee sana ikaonekana kama nimemaliza.
Sawa. Ali, leo asubuhi kikosi tulikiona katika fukwe za Koko, tukifanya session ya kwanza na session ya pili tunaona inamalizikia hapa. Tupe ripoti ya kikosi chetu siku ya leo.
Yeah, kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekuwa na session mbili nzuri leo, na kwa mujibu wa technical bench wiki hii ni wiki ngumu kidogo. Ni wiki ngumu kwa sababu watu wanapiga matizi ya maana. Tulizungumza na mwalimu akatuambia hii wiki kwenye pre-season ndo wiki ngumu kuliko zote. Alafu next week tutakuwa na wiki sasa ya kuanza kugusa tactic session. Sisi tumecheza mechi Rwanda bila kufanya zoezi lolote la tactics.
La kimbinu.
Hatukutrain mbinu, yes. Sisi tumetrain tu fitness tukaenda kucheza mechi. Kwa hiyo naamini wiki hii ikimalizika vizuri, basi kiwango cha utimamu wa wachezaji kitakuwa kipo kwenye level nzuri, na tukiingia sasa kwenye tactics pale tutaanza kuona matunda yake. Kwa hiyo tutakuwa na program pia za mechi za kirafiki hapa katikati. The more tuna train, the more tunacheza mechi, ndio the more tunaipata timu yetu vizuri.
Ali, lakini unaonaje hali ya wachezaji wetu wapya na wale ambao wapo katika kikosi tangu msimu uliopita, vipi hali zao?
Wanaendelea vizuri. Shukuru Mwenyezi Mungu, so far tujapata injury yoyote kubwa. Ni session ya leo kidogo kama Shwabu amepata shida kidogo ya bega, lakini wengine wote alhamdulillah wako vizuri. Kwa hiyo Mungu atujalie pasitokee majeruhi kwenye kambi yetu kabla tujafungua msimu. Tuwe na pre-season nzuri ambayo itakuwa na mafanikio inshallah.
Umekuwa ukizungumza PP, pumzi pipa, ndo inapikwa hivi kwa session ngumu au?
Ndio hii sasa. Ndio hii wiki ya pumzi pipa.
Hii ndo wiki yake.
Ndio hii wiki yake sasa.
Okay.
Tunaitengeneza ile pumzi pipa ile. Na inshallah itakuja kuonekana.
Pumzi pipa.
Tunaendelea kuipika vizuri. Sasa hivi tunataka tukimwona Celestine kuwa huku tuonekana kama kimondo kimekatiza hivi. Usione mchezaji. Ukimwona Edmund John unaona vimondo. Yaani mawenga wetu tunataka tuwa transform wawe vimondo. Yaani ukicheki hivi ni ship.
Na kinaonekana mara moja tu.
Alafu sasa kama ndo beki, line up inaanza kama anaanza Edmund, manake bench anakuja Celestine kuwa. Kama winga anaanza Pacome, ujue baadaye anakuja Clement Mzize.
Kimondo kwa kimondo.
Angalia watu hao.
Kimondo kwa kimondo.
Vimondo vimondo, yani ni hivi tu. Hapo kuna Offen Chikola sijamgusa hapo sha.
Sijamtaja hapo.
Sasa tuna timu nzuri, Mwenyezi Mungu atujalie, tunaendelea kuipika. Vimondo vikishakuwa sawa, hapo katikati ma technician akishakamilika ndo PP inakuja kutimia sasa.
Baada kwenye mechi za kirafiki vipi hali?
Pumzi pipa.
Na umesema bwana hizi mechi zetu sisi huwa zinakuwa wazi pia.
Tutakuwa na mechi za kirafiki ambazo tutasubiri program ya technical bench, lakini wametuahidi wiki hii, maana kutoka leo mpaka Jumapili tukapata mechi moja ya kirafiki. Kwa hiyo ikishakamilika tutakuja kuwatangazia. Uzuri Yanga, hizi mechi hatufanyi kama biashara ya bangi. Yaani kwamba kwa kificho alafu kinachotokea mnafanya siri. Sisi tupo kwenye level kubwa ya professionalism, tunafahamu ni pre-season. Mechi kama ni mechi ambayo wataalikwa watu tutawaalika, kama ni mechi za mazoezi tutawaambia tunacheza mechi ya mazoezi. Hiyo ndiyo dunia ya weledi wa mpira ilipo. Kwa hiyo wananchi wawe na subra, mambo yanaendelea kupikwa vizuri inshallah.
Tukiwa tunamalizia Ali, tumepost kwenye peji zetu kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwamba watu waweke pre-order za jezi na zipo namba pale. Safari hii mchakato ukoje kwa wafanyabiashara wanataka kununua kwa jumla waweze kuuza jezi za Young Africans? Na wengine wanajua ndio hizi bwana.
Hapana, tuweke sawa bana.
Tuweke sawa, ile nionyeshe na hii jezi yangu.
Hizi hapa bwana ni training kit. Hii hapa ile ya njano ile na ile alochezea timu kule Rwanda ni training kit.
Okay.
Jezi mpya za Young Africans zinakuja. Na mniwie radhi nimetumia neno jezi. Ni mtoko. Ni mtoko. Ni jezi ambazo tumepandisha viwango vya ubora. Tumeenda kwenye hadhi za kimataifa. Jezi ambazo ndio maana tunasikia vibaya tukisema jezi. Nataka tuseme mtoko kwa sababu unaweza kuvaa sehemu yoyote na ukaenjoy. Yaani tumefanya kiti yetu hiyo ya msimu ujao ni kiti ambayo unaweza kwenda kutoa mahari ukweni ukaivaa, unaweza kwenda beach ukaivaa, unaweza kwenda club ukaruka debe umeivaa na ukawa uko proud.
Juu ya meza pale upo nayo.
Uko nayo una enjoy popote pale ni una enjoy nayo. Kwa hii ni jezi ambayo viwango vyake ni viwango vya kimataifa. Hata namna ya utambulisho tumemtoa huyu Tony Asijakanyango kutoka Dar es Salaam, tumempeleka Dubai aende akarefresh.
Oh.
Yaani kichwa kiwe sawa kabisa, aje na creativity moja ya hatari. Kwa hiyo kama nyumbani shemeji TJ umuoni, ujue TJ amechukuliwa na bosi yuko Dubai.
Dubai.
Ameenda kurefresh na kufikiria namna gani tupate utambulisho bora, kwa sababu jezi hizi ni za viwango, hauwezi ukawa unapiga tu picha umemaliza. Lazima utufikirie vizuri namna gani tunakwenda kuzilaunch. Ili tukizilaunch, tukiwaambia watu ni mtoko, waone kweli ni mtoko. Yaani unavaa unaweza kufanya kitu chochote kile. Kwa hiyo tumezindua sasa pre-order. Pre-order maana yake ni watu ambao hawapendi usumbufu. Umeelewa? Watu hawa ni wa namna mbili. Kwanza ni wafanyabiashara wa jumla wenye maduka makubwa makubwa ambao walikuwa wakinipigia simu. Muda ndo huu, namba za simu ziko chini hapo, Wile Shemoka ataziweka. Pigeni hizo namba, wekeni oda zenu za jezi. Lakini namba mbili ni matawi ya Young Africans Sports Club. Wenye viti wa matawi ambao nyie mnakuwa karibu zaidi na wanachama wetu. Msisubiri wanachama walalamike, majezi hatujapata. Huu ndo muda kusanya. Na piece tumeambiwa ni piece mia ngapi? 300. Si ndio? Maana yake nini? Wewe ambaye ni mratibu wa mkoa unatakiwa uchukue matawi yako uyakusanye. Ukifika 300 wanataka jezi, unakuja kuweka oda yako. Yaani ni rahisi sana. Ni wewe mratibu unashirikiana na wenye viti wa matawi. Kila tawi Yanga lina watu 100, tuseme ndio minimum number 100. Kuna watu wako 300, wako 400. Kwa hiyo unachukua wale 100 matawi matatu. Eh bana, bei ya jumla ni 32,000. 32,000 bei ya jumla. Mnawakusanya 32 zao zote, unazituma makao makuu. Mzigo ukitoka, maana yake ukitoka leo, kesho unakuwa wa kwanza asubuhi ushapiga mtoko wako.
Okay. Unaupata yani uko ndani ya masaa machache.
Yaani ndani ya masaa tunavyozindua wewe unavaa.
Okay.
Ndio maana ya pre-order. Kwa hiyo watu wachangamkie hii.
Mimi nikushukuru ndugu yangu.
La msingi ambalo hujauliza, nimepata maswali mengi ya mashabiki wa Young Africans.
Oh.
La kwanza wanauliza, tumemaliza kutambulisha wachezaji? Sasa wewe Wili usigeuze kamera, geuza wewe shingo. Umeona chuma hicho?
Ala.
Umeona mvinje huo? Umeona huo mvinje huo?
Nimeuona baba. Nimeuona.
Ehe. Na uzuri wa wachezaji wetu wa safari tuliwachukua ndugu zanguni, yani ni invisible. Tupo nao KMC, hauwezi kuwaona kama wapo KMC. Ni invisible.
Hujui.
Yuko pale anasalimiana na mwalimu saizi, tumeshusha mvinje mwingine.
Nani huyu?
Tulia mdogo wangu, tulia. Tumeshusha mvinje mwingine.
Mwingine.
Kama unamfahamu sio wa Yanga, maana anaongea na sio wa Yanga, namuona sio wa Yanga, mweke mara mbili, yani wajibebe.
Wapandishe.
Yule Andre Mtine unamjua yule sio wetu, wajibebe wao wawili ndio huo mvinje ambao tumeuleta. Sasa ni beki, ni striker, ni kiungo, kuwa na subra.
Kalme, kalme.
Kalme, kalme, kalme. Endelea kufollow page zetu, subscribe kule YouTube, lipia Yanga app, habari hii itakuja. Kwa hiyo maana yake usajili bado hatujafunga. Lakini la pili ni wiki ya wananchi.
Wiki ya wananchi.
Kuna katimu ka kawaida hapa katikati kametangaza tamasha lao. Na wametangaza kwa hofu. Yaani wana wasiwasi. Unajua mwaka jana tuliwapiga kitu cha hatari sana. Mwaka jana tulipiga kubum kubam inaitwa ile, kwamba walivyomaliza tukafanya sisi sasa hafla kubwa pale. Pakajaa kweli kweli.
Na watu wanasemaga Roma haijajengwa siku moja. Sisi usiku tu tuliipindua.
Sisi usiku tulitoa yale,
I don't ever slow up.
alafu tukaweka sasa branding, proper branding tukaiweka mule ndani. Baada ya hapo mwaka huu wametangaza, kwa wananchi wakawa na hamu, tunataka tamasha kubwa tulione lini? Tukawaambia kweni na subra, kwa sababu tunatafuta siku ambayo players wetu wote, maana kutoka kwenye national team kuja kwenye majukumu yao yale ya timu ya taifa yamalizike yote, tuwe nao. Kwa hiyo niwaambie rasmi leo, kabla hatujalala leo tutakuwa tumeshatangaza tarehe rasmi ya kilele cha wiki ya wananchi.
Ipo. Maana kuna watu
Akipitiwa Alwatan kupost basi ni kesho asubuhi. Maana naye ana vitu vingi mtoto. Watu tunamkabidhi vitu vya kupost, anaenda analala.
Kwa hiyo leo tumemkabidhi jukumu Alwatan kutupostia ni lini ni kilele cha wiki ya wananchi. Na safari hii tumekuwa tofauti kidogo ndugu yangu. Mambo ni mengi sana safari hii.
Mambo ni mengi eh?
Mambo ni mengi sana.
Raha zipo.
Raha ni nyingi sana mwaka huu. Mwaka huu mambo ni mengi sana. Kwa sababu tunafikiria, unajua Mbosso aliperform kwenye parade la ubingwa eh? Tunafikiria sasa Mbosso na Diamond tuwakutanishe, waandike sasa wimbo wa kuisifia Yanga.
Waandike pamoja tuone.
Ndio akili ambayo iko nayo president. Sasa Mbosso na Diamond Platnumz tengenezeni wimbo sasa wa kuisifia Yanga.
Na Baba Levo hapo anakuwepo au hayupo?
Balevo sasa sababu yeye si yupo mwenzetu, yeye kazi yake Balevo ni kupromote huo wimbo.
Na kushuti behind the scene.
Na kushuti behind the scene. Kwa hiyo itakuwa ni tamasha kubwa la kipekee ambalo halijawahi, yani tunavunja rekodi yetu ya mwaka jana. Kwa hiyo niwaambie wananchi, tukitangaza pia ticket mzikimbilie, yani mkimbilie, kwa sababu safari hii ni hatari, haijawahi kutokea hii ndugu yangu. Tumekuja na vitu vingi vipi vya kiubunifu, hata performance stage ambayo tumeitafuta. Ndio maana nilikwambia kuna timu hapa imekurupuka kwa sababu tuliitwa kikao tukaambiwa tutumie stage moja, yani tuwaazime stage yetu. Tukaambia hatutaki, amna nenda stage yake. Kwa hiyo tuna stage fulani hivi very unique ambayo ukija Benjamin Mkapa utaenjoy. Ni kama unavyoangalia zile Super Bowl zile Marekani, kuelewa performance ya viwango ambavyo watu wataenjoy. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, raha zinaendelea kuja na kilele cha wananchi kipo njiani, tujiandae kwa burudani. Ni mwezi huo tu wa 9 hapo inshallah.
Mebaki siku chache.
Baada ya hiyo
Kama unakusanya hela weka sasa hivi ya jezi.
na baada ya hiyo kuna tetesi zinasema safari hii ingawa jamii ni mechi moja, kama bodi ya ligi wangetoa ruksa kwenye zile timu 4 kila mtu amchague mmoja wa kucheza naye mechi moja, na uhakika Yanga tusingechagua mtu yote. Yaani sio Azam, sio Singida, sio Aviola, hakuna hata mmoja ambaye angeweza kuchagua. Maana timu zilikuwa ziko 4. Tetesi zinasema sasa hivi mechi ni 2. Kwa hiyo hajulikani nani anacheza hiyo mechi moja. Yaani katika hizi timu 4 ni timu zipi zitacheza hiyo mechi moja. Sasa mimi niwaombe bodi ya ligi, ikiwapendeza waturuhusu sisi mabingwa tuchague kucheza naye kwenye ngao ya jamii.
Chague mtu wetu.
Yaani sisi turuhusiwe kuchagua katika wale watatu nani tucheze naye ngao ya jamii.
Kila la heri ndugu yangu. Tusimalize mate. Tusimalize mate shekhe, tutamaliza mate kwa kusonya kila kitu. Eh bana, mimi ni Alwatan Abdulaziz, nyuma ya microphone na nyuma ya kamera ni William Hezron Shemoka. Bye bye.